Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha sadatu almustami'un alafadil. As'alu llaha kama jama'ana fi hadha alkhair an yajma'ana fi jannati firdausa wa riyadhiha. As'alu llaha khairan fi ddini wad-dunya wal akhirah. Watukufu Waislamu, kwa mara nyingine tena baada ya muda kadhaa kukatika hapo nyuma, tumerudi tena katika halakati zetu hizi za kheri za kuchuma yatakayokwenda kutufaa kwa ajili ya akhira yetu na kwa ajili ya dunia yetu. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Tumechuma au tunatafuta kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nasalullah an yukhrijana, tunamwomba Mwenyezi Mungu atutoe sisi minashakawa ila saada wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i alkhairati kulliha. Tunamwomba Allah atutoe katika shakawa ila saada, matatizo kutupeleka kwenye furaha, atutoe kwenye aina zote za shari, atupeleke kwenye aina zote za kheri. Kwa hiyo tumerudi tena katika kuzitafuta zile fadhailul khairat ambazo Mwenyezi Mungu hakuacha kumpa kheri hizo mwanadamu katika muda na muhula wa kutokuwa na haraka. Ma zala alabdu bikhairin ma lam yastajil, Mtume anasema hakuacha mtu kupewa kheri na Mwenyezi Mungu katika muda wa kutokuwa na pupa dhidi ya kuzitaka zile kheri au kuziwania kwa haraka. Mwenyezi Mungu ana wakati wake wa kumpa kheri mwanadamu na ana wakati wake wa kumpa shari mwanadamu, kwa sababu Allah akasema nabluukum bisharri wal khairi fitna, tutakuonjeni kutokamana na kheri, kutokamana na shari, yote itakuwa kwenu ni mtihani. Lakini Allah analolitafuta katika kheri, analolitafuta katika shari, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, akuonjeni nyinyi nani miongoni mwenu ni mzuri mtenda wa matendo. Hili ndilo analolitafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Sitaki kwenda kinyume na shekhe wetu katika halakati yake ya kuisimulia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa mazingatio utakuta mengi ambayo tunasimulia ni yale yale ambayo mahadathana bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au umamu min salafu salih, au katika waliopita miongoni mwa wema, lakini hatuendi mbali ya kitabullah wa sunnat rasulillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sunnatu khulafa'ur rashidin al-mahdiyyin, pamoja na sunna za makhalifa wema waliopita na waongofu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, haulai lkhulafau ba'di, haulai lkhulafau ba'di, hawa ndio makhalifa baada yangu mimi, hawa ndio makhalifa baada yangu mimi. Sasa leo kuna kitu nataka tukumbushane kwa muda huu wa dakika kidogo. Kitu hichi huenda ikawa ndio nukta tutahawul kwa baadhi ya watu ambao wamekosa kujua kheri za kitu hichi tunachotaka kukizungumza, na kuna baadhi ya watu wamechupa mipaka dhidi ya kile ambacho tunataka kwenda kukisimulia, na kuna wengine hawakuliona na umuhimu hili suala ambalo tunataka tukalizungumze. Sasa leo tutalizungumza katika niaba ya kulieleza tukio hili dhidi ya umuhimu wake katika Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya jambo hilo amepewa wasia mkubwa, wasia ghali na Jibril katika kila muhula, kila alipokutana naye, mpaka akadhani kwa analopewa wasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam litampelekea mtu mwingine kuwa na nasibu kutoka kwake. Umeona tukio hilo mpaka Mtume limemfanya ahisi kwamba mtu mwingine atakuwa ana nasibu, ana kitu cha kuchukua kutoka kwake. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naye hakuacha kutusisitiza Kwa umuhimu wa tukio hilo ambalo Jibril hakuacha kumuhusia, mazala yusihi fi kulli ahyanihi, hakuacha kumuhusia katika nyakati zake zote anapokutana naye. Ni tukio gani? Mtume tuna habari naye alikwenda Taif, na kule anatafuta umma minan nas, kundi katika makundi ya watu ambao hao watashirikiana naye katika kuhifadhi Uislamu, katika kuhifadhi Waislamu na katika utetezi wa kila namna na kila njia, ili waweze tu Waislamu kuishi katika bendera ya amani na katika maisha yao kuzungukwe na kheri, kwa sababu pale Makka maudhi walioyapata yalikuwa si ya kawaida, matukio ya ajabu wanayokumbana nayo siyo ya kawaida, hivyo kiasi cha kuwafanya Waislamu kuishi katika dhiki kubwa, na mpaka Mtume aliwaamuru, ondokeni, nendeni Habasha, fa inna biha malikun la yadhlimu ahlaha, huko Habasha kuna mfalme hawadhulumu watu wake. Watu walikwenda awamu ya kwanza, Mtume kwa mara nyingine anawaamuru nendeni tena. Walikwenda kwa awamu ya pili huko Habasha, wanatafuta nusra kutoka kwa watu, kwa sababu pale Makka washirikina yasuddunahum an kulli sabilin wa yuqawimuna da'wata rasulillahi an kulli wasilin, katika kila njia wanamdhibiti Mtume asifanye kazi ya da'wa, katika kila namna wanawazuia watu wasiingie katika Uislamu. Ilikuwa ni maarakatun qawiyatun, ilikuwa ni maaraka kubwa, maaraka iliyokuwa inahitaji moyo wa upiganaji. Walakina kana Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam yad'u nnas, akiwalingania watu, wasilahuhu lislam walhaq, silaha yake kubwa ni Uislamu na haq. Sasa Mtume alitoka kwenda Taif, nako pia anatafuta aqwaman yansurunahu, kundi litakalomnusuru. Alipofika Taifu, Mtume kakutana na vijana Abduyalil, Mas'ud, Ubaib au Habib, Banu Thaqif. Hawa ni watoto wa Thaqif. Pale Taif pana kabila kubwa linaitwa Thaqif au Bani Thaqif. Kabila hili ndio lilikuwa ndio viongozi wa ardhi hii. Basi Mtume aliwakusudia hawa, faamida ila Bani Thaqif thumma kallamahum lamma jaahum fi ddini wamtinai ani lislam. Amekuja Mtume amezungumza nao kwa lile alilokuja nalo katika dini na kutaka hifadhi kutoka kwao, kazungumza nao, lakini wale mabwana kila mmoja akamjibu kutokamana na muono wake. Mmoja akamwambia huwa yumarritu thiyabi alkaaba in kana Allahu arsala, akachane vazi la Alkaaba kama Mungu kamtuma. Mwingine anamwambia ama wajada Allah ahadan arsalahu ghairak, hivi Mola asikute yeyote wa kumtuma zaidi yako wewe Muhammad. Watatu akamwambia wallahi la ukallimuka abada, mimi sitakusemesha wewe. La in kunta nabiyya haqqan min Allah la anta a'zamu khataran min an uraddi alayka alkalam, kama wewe ni mtume kweli, basi utakuwa una mambo ya hatari kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Kukurejeshea maneno kwangu mimi itakuwa ni kadhia kubwa. Wala in kunta kadhiban, na ikiwa wewe ni mwongo, lama yanbaghi li an ukallimak, hakuna litakalonifika mimi kukusemesha chochote wewe. Fa aisa Rasulullahi minhu, hakuna shaka Mtume kakata tamaa dhidi yao. Kwa kukata kwake tamaa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawaambia, in fa'altum ma fa'altum faktumu alayya, kwa lile mmenifanyia basi naombeni munyamaze kimya, musizungumze na jamii zenu, musiwaambie kitu watu wenu, huenda wakakataa kama mlivyokataa nyie, na mimi nataka wakubali lile mlilolikataa nyinyi. Falam yafalu, hawa vijana hawakufanya alivyotaka Mtume.
Wa agharru bihi sufahaahum wa abidahum yasubbunahu wa yashtumunahu wa yarmuna alayhi alhijar. Walitoka wale vijana wakaenda wakawaita wale crazy wa mtaani, wale ambao sufaha, hawana akili vyema, abidahum, watumwa wao, wamtukane Mtume, wamkejeli, wamdhalilishe, wampige mawe. Wakawa wanamfukuza Rasulullah Taif, mpaka Mtume faamida ila dhilli, akakiona kivuli katika bustani kubwa la Shaiba ibn Rabia na Utba ibn Rabia. Mtume akaenda kukaa chini ya kivuli cha mtende ambao ilikuwa ni sehemu ya haid, sehemu ya kuta au uzungusho lililozungukia bustani, na tena mzunguko huo au zungusho hilo au uzio hilo lilikuwa limetengenezwa kutokamana na mitende. Kwa hiyo Mtume kakaa chini ya mtende analia Rasulullah kutokamana na kile alichokipata Taif. Alidhani watampokea kwa sumini, kwa rose, maua mazuri, lakini wamempokeaje? Wamempokea kwa mawe, wakamtukana hata dami al-Mustafa, mpaka Mtume anachuruzikwa na damu. Lakini yote ni kwa sababu ya dini. Kama lingekuwa ni jambo lingine tu asingekutana nayo haya, lakini dini imemfanya Mtume anapata wakati wa dhiki, wakati mgumu. Lakini dhidi ya wakati huu anaokutana nao Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hana budi kupokea, kwa sababu Allah tayari kashamtumiliza kwa ajili hiyo, na tena amemtuma akiwa nabiyu rahma, ni mtume wa huruma. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr faidha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Amekuwa laini mbele za Allah, mbele za watu kutokamana na rahma kutoka kwa Allah. Linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, lau ungelikuwa msusuavu mgumu wa moyo wangelikukimbia mahala uliko, lakini umekuwa rahma kwao. Bilmuminina raufur rahim, kama ni kwa waumini amezidishiwa ile huruma yake na upole wake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kukata kwake tamaa na kuomba dua, Allahumma inni ashku ilayka dhu'fa quwwati wa qillata hillati wa hawani ala nnas ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin malakathu amri ila akhir du'a al-Mustafa. Ni kupeleka mashtaka kwa Mola, lakini ndani yake anasema in lam takun bika ghadabun alayya fala ubali, kama hukunikasirikia dhidi ya haya yote ninakutana nayo, kama hakuna makasiriko yako kwangu, fala ubali, basi sijali. Walakinna afiyataka hiya awsa'u li, nahitaji msamaha wako Allah. Anayokutana nayo mpaka Jibrili anamjia anamwambia, ya Muhammad, laqad sami'a Allahu qawla qaumika wama raddu alayk falaqad arsalani ana wa malaka aljibal litamurahu ma shi'ta. Mungu kasikia walichokisema watu wako, kanituma mimi na huyu malaika wa majabali, umwamuru utakavyo. Malaika wa majabali akasema kumwambia Mtume, ya Muhammad, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika wama raddu alayk falaqad arsalani ana wa malaka aljibal au falaqad arsalani ana malaka aljibal litamurani ma shi'ta in shi'ta nutbiqu alayhim al-akhshabayn. Sema Muhammad, ukitaka tutawabamiza hawa, tutawabonda, tutawasaga kwa majabali mawili ya Taif. Sema utakavyo Muhammad. Mtume kasema kumwambia Allah, Allahumma la tu'adhib qaumi fa innahum la ya'lamun wa inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Usiwafanye kitu hawa ya Rabb, Hawajui walitendalo, hawalijui hili. Wangelijua wangelithamini, lakini hawalifahamu. Natarajia katika nyuti zao za migongo watatoka wale ambao watasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kalimatul haq. Ilikuwa ni huruma ya mtume wetu Muhammad, na ndio maana mmoja alikuwa anasema fa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma ruhamau wa idha ghadibta fa innama hiya ghadbatun lilhaq la dhighnun wala sha'na'u wa idha khatibta falilmanabiri hizzatun ta'ru an-nadiyati walilqulubi buka'u wa idha a'tayta al-'ahda aw waffaytahu fajami'u 'ahdika dhimmatun wa wafa'u ya man lahu al-akhlaqu ma tahwa al-'ula minha wama yata'ashshaqu al-kubara'u dhamatka fil khuluqin 'azimin shama'ilun yughra bihinna wa yu'la'u al-kurama'u al-muslihuna asabi'at al-jumi'ati yada asabi'u al-jumi'ati yada hiya anta bal anta al-yadu al-bayda'u. Washairi alikuwa anasema fa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma ruhama. Huruma yake mtume kubwa. La tu'adhibhum ya Rabb fa innahum la ya'lamun, hawajui hawa, usiwape adhabu hata kama wao wameniadhibu vya kutosha. Tumepata hadithi kwamba mtume baada ya kuenda Taif na kukutana na aliyokutana nayo waqiia ile, alirudi nyumbani kwao Makka. Kuna mambo mengi yamepita, kuna mawaqif nyingi kama kukutana na majini njiani, kama kukutana na yule kijana Addas. Lakini mtume alifika zake Makka nyumbani, na huku ndiko tunapokusudia. Alipofika mtume Makka, alikuta Makka nzima qad ughliqat abwabiha, milango ya Makka imefungwa, la mahala lahu fihi au fiha, hana tena position mtume. Wamepata taarifa watu wa Makka kuwa Muhammad kaenda zake Taif, kapigwa huko Taif na kafukuzwa. Kwa hiyo kama amekwenda huko, basi huku hana tena nafasi, katoka bila kumpa habari mtu, na asirudi tena hapa, huko huko alipo arejee. Lakini mtume alijua kwamba Makka kuna hakul jiwar, kuna ruhusa ya kubakia, ya kuingia, uishi tahta liwa au tahta jiwari sahib, uishi chini ya bendera au chini ya ujirani wa fulani, tahta jiwari fulani, uishi chini yake. Hili lilifahamu mtume, na hata Abubakar as-Siddiq alipewa siku zile. Abubakar alipotoka pamoja na kundi kuelekea zao Habasha, njiani alikutana na watu wakamwambia, mpaka wewe Abubakar pia uhame Makka kwa kuogopa fitna na shari walizonazo Makuraish, turudi, utaishi chini ya ujirani wetu. Na kweli Abubakar as-Siddiq alirudi na akawa anaishi chini ya ujirani wa wale mabwana. Kwa hiyo ilikuwepo hakul jiwar pale Makka. Basi mtume alipofika Makka na kukutana na hizi hali ambazo wamezikuta za watu wa Makka kumdhibiti kutokuingia Makka, mtume alimtuma kijana wake anaitwa Araiqat aende atafute haki za ujirani kwa majirani za mtume. Mtume akatoka kumfuata kijana mmoja anaitwa Mtume kamtuma bwana mmoja anaitwa Araiqat amfuate Akhnas ibn Sharik. Alipotoka Araiqat kumfuata Akhnas ibn Sharik kumwomba haki ya ujirani, anamwambia mtume, anakuambia adkhul bijiwarik, niingie kwa ujirani wako. Mtume anasema aingie kwa ujirani wako. Lakini Akhnas ibn Sharik akamwambia, nenda kamwambia Muhammad, inna khalifata Quraish la yajiru samimiha, wenyeji wa mji huu hawawapi ujirani wageni, sisi ni wageni, ye Muhammad mwenyeji hapa, hatuna haki ya kumpa yeye mwenyeji katika ardhi hii ujirani.
Kamwambia hatuwezi. Karudi akamwambia, akakataa Akhnas. Mtume kamwambia nenda kwa Sahl ibn Amru au Suhail ibn Amru, kamwombe haki ya ujirani. Katoka Uraiqit anakwenda kumwomba haki ya ujirani huyu Suhail ibn Amru. Mtume anasema aingie kwa ujirani wako. Suhail ibn Amru akamwambia nenda kamwambie Muhammad, inna bani Lu'ay la tajiru bani Ka'b, kamwambie Bani Lu'ay hawawapi ujirani Bani Ka'b, hatuwezi kuwapa ujirani sisi, babu yetu mwingine naye babu yake mwingine, kwa hiyo hatuna haki ya kumpa ujirani. Akarudi akamwambia, akakataa pia Suhail ibn Amru. Mtume kamwambia Uraiqit, nenda kwa bwana mmoja anaitwa Mut'im ibn Adi. Alitoka Uraiqit kumfuata Mut'im ibn Adi, akamwambia Mut'im, Mtume anakuomba haki ya ujirani, aingie kwa ujirani wako. Mut'im akamwambia naam, qul lahu falyadkhul, mwambie aingie, mwambie aingie. Akaitwa Mtume kuingia zake Makka. Mtume akawa ameingia, akafikia katika nyumba ya Mut'im ibn Adi, fabata fi baitihi tilka al-laila, usiku ule akalala katika nyumba ya Mut'im ibn Adi. Asubuhi ilipofika, Mut'im aliyoita watoto wake takriban 6 au 7, akawaambia ilbasu silaha, kila mmoja avae silaha, wakunu fi arkani albayt, na nataka kila mmoja aende akakae katika kiguzo cha Al-Kaaba, kila mmoja akakae katika kiguzo cha Al-Kaaba. Laqad ajartu Muhammada fala yahjuhu ahada, nimempa ujirani Muhammad, sitaki yoyote amfesi, sitaki mtu aje kumshambulia, nendeni kakaeni pale katika Kaaba. Vijana wale wakaenda kukaa katika vipembe vya Al-Kaaba, kila mmoja. Alafu akamwelekea Mtume Mut'im ibn Adi akamwambia, ya Muhammad, tuf wahtabu bihamaili suyufihim fil mataf, nenda kafanya tawaf, tayari nimekuwekea ulinzi mkali, vijana waliobeba panga zao katika sehemu ya tawafu, kafanye tawafu yako. Akawa Mtume anafanya tawafu yake pale, anaendelea kufanya ibada yake mpaka alipokuja Abu Sufyan. Abu Sufyan akamfesi Mut'im ibn Adi, kamata Talabib katika shingo yake, namwambia amujirun am tabi'un, niambie umempa ujirani huyu au tayari ushamfuata Muhammad? Mut'im ibn Adi anamwambia la, bal mujirun, hapana, mimi nimempa ujirani tu. Abu Sufyani hakuondoka hata nsarafa Rasulullah, mpaka Mtume alipoondoka, wansarafu maahu, na wale vijana wakaondoka pamoja na Mtume. Naye Abu Sufyani ndo akaridhika kweli, huyu kampa ujirani Muhammad peke yake. Ilikuwa kuna haki ya kumpa mtu ujirani pale Maka. Wallahi alazim, tukio hili Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikumbuka kwa kheri zake mwaka wa pili Hijiria, katika vita vya Badri, baada ya kuletwa takriban mateka 70, 70 usara, wameletwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawadhibiti wale, alisema maneno kuzungumza kuwahusu wale mateka, akasema lau kana Mut'im ibn Adi hayyan thumma sa'alani fi haula'i nuqaba lawahabtuhum lahu, lau Mut'im ibn Adi angelikuwa hai mpaka sasa, anazungumza Mtume, Mut'im kashakufa, kwamba Mut'im angelikuwa yuko hai mpaka leo na akaniomba mimi kuwahusu hawa nuqaba, hawa tuliowateka, lawahabtuhum lahu, ningeliwaacha huru kwa sababu yake yeye Mut'im. Alilikumbuka nini? Siku aliyofanyiwa ihsani Mtume ya kupewa ujirani pale Makka na mtu ambaye si Muislamu wala si katika jamaa zake, lakini kakumbuka kheri. Na ndiyo maana Hassan ibn Thabit alikuwa na maneno anasema kumhusu Mut'im, sema falau kana majdu mukhlida alyawma wahid min annas naha majdahu alyawma mut'ima ajarta rasulullahi minhum fa asbahu ibadaka man labba muhillun wa ahrama falaysat minhu biasri au maaddi biasriha wa qahtanun au baqi baqiyati jurhuma walau sa'alat minhu maaddi biasriha.
Wa Qahtanun au baqi baqiyati Jurhuma wa qalu huwa almufi bihufrati jarihi wa dhimmatihi yawman idha ma tajashama ma tatlu'u ash-shamsu al-muniratu fawqahum ala mithlihi fihim a'azzan wa akrama ibaun idha ya'ba wa alyana shima wa anwama an jarin idha al-laylu adlama. Ona alivyomzungumza Mut'im, mengi wamemkatalia, wengi wamemkatalia kumpokea. Ibaun idha ya'ba wa alyana shima wa anwama an jarin idha al-laylu adlama, amemlaza jirani yake usiku ulipoingia. Sasa leo ulimwengu tunaoishi watu hawajui fadhail za ujirani, na Mtume alituambia ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Jibril hakuacha kunihusia kumhusu jirani mpaka nikadhani atanirithi. Kila wakati jirani yako, jirani yako, lakini hatuna kheri. Leo jirani hapati amani kwa jirani yake, na Mtume anasema la yu'minu wallahi la yu'minu wallahi la yu'minu. Man ya Rasulullah? Man la ya'manu jarihi biwaiqah, mtu ambaye hapati jirani yake amani kwa sababu ya yeye, huyu hana imani, imani hana. Kwa hiyo uhakikishe jirani yako anaishi kwa amani, uhakikishe unasimama katika dhima kubwa. Qur'ani imekuambia waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, mwabuduni Mwenyezi Mungu, msimshirikishe Mwenyezi Mungu na lolote. Wabilwalidaini ihsana wabidhil qurba walyatama walmasakin wabnis sabil. Mwenyezi Mungu anasema waljari dhil qurba waljari dhil junub wasahibi biljambi wama malakat aymanukum. Yote haya Mtume kazo, Qur'ani imetuambia jirani yako wa karibu, jirani yako wa mbali, aljaru dhil qurba, jari dhil junub, jirani wa karibu, jirani wa mbali, sahiba. Tunatakiwa kuwafanyia wema, kuwafanyia ihsani, kwa sababu ndio khairi tunazotakiwa kuzichuma. Sasa kama leo hujui haki ya jirani, haki ya jirani yako, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu atakuwa ni wa motoni kwa kutokujua kheri na fadhila za jirani yake. Leo kwa kuwa tumeanza, mimi kwenu ni jirani na nyinyi kwenu ni jirani yangu, jirani zangu nyinyi. Kwa hiyo nimerudi kwenu kwa wema katika ujirani mzuri na kusuhubiana kwa wema, na wasubiria kwa hilo kulipata kutoka kwenu. Yule mtu ambaye atapata ikramu kutoka kwa mwenzake, huyu anajua idha anta akramta alkarimi malaktahu wa in akramta allaimi tamarrada, ukimkirimu mwenye kujua ikramu utammiliki, na asiyejua ikramu atakutukana. Tuwe ni tena katika kheri hizi ambazo zimeanza na zinaendelea, na tunamwomba Mwenyezi Mungu asitupe kisimamo juu ya hili, ili tuendelee, ili tupate kufika mahala ameridhika yeye Allah kwa kile tunachokitafuta, na zimeridhika nyoyo zetu kwa kile tunachokitafuta kwa ajili yake. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah wa qdi jami' hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wassalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh.